TV nipo na mzee wa mashuka hapa, shabiki lialia wa klabu ya Young Africans. E bwana mzee wa mashuka, habari?
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Freshi.
Kenya leo unaionaje? Mwarabu anakufa ngapi?
Anakufa tatu.
Tatu. Anakufa tatu, nani ana score?
Pacome.
Pacome Zouzoua.
La kwanza na score Pacome, asipo score Pacome atatoa assist.
Atoa assist.
Kama asipo score atakuwa atatoa assist goli la kwanza.
Hii Pacome Day imehamasishaje mchezo huu kwa wachezaji? Pacome Day naona leo umekula beach na wewe, ina hamasa gani hii Pacome Day?
Imekaa kwa sababu sisi tunajua kwa brand wachezaji wetu. Kwa hiyo sasa kumbrand mchezaji sio kusema kwamba yani sio kusema ni bora kuliko wengine, hapana, ila kuna siku yake ambayo kwamba mnajua kabisa leo tuende na huyu. Na kwamba siku zote ambazo tunafanya jambo kama hili hatujai kukosea hata siku moja.
Leo kama leo CR Belouizdad wamekuja anatafuta alama tatu, point tatu muhimu anazitaka. Kwa Young Africans yenyewe mnataka point tatu muhimu. Huu mchezo kwako wewe unaona utakuwa na ugumu kiasi gani?
Sasa mwambie hivi kwamba hivi unaenda kwa wananchi, hizo pointi tatu zitoe akilini mwako, wao ndo wanaenda kuzichukua pointi tatu.
Wao ndio wanaweza kuchukua pointi tatu.
Waambie wananchi ndo wanazitaka hizo pointi tatu unazozisema. Kwa hiyo mwambie hivi atafute pa kucheza soko wa Young Africans Sports Club, akamtafute mtoto mwenzie.
Kumbuka mlikula goli tatu kule.
Na ndio maana kwamba nakuja kulipa kisasi. Kisasi ni haki.
Kisasi ni haki.
Kisasi ni haki.
Unazungumziaje kwa upande wa pili jana wametoka wamesulu na ASEC Mimosas?
Hiyo kile ndo kiwango chao. Ujue unaposale hicho ndo kiwango chako, unapofungwa hicho ndo kiwango chako, ila ukishinda ndo unakuwa una improve zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba angeshinda angejua anakuja kufanya nini nyumbani, lakini bado ana wakati mgumu.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako Yanga anaenda robo finali wakiwa klabu bingwa barani Afrika.
Yaani hiyo haina shaka. Yaani hiyo upigie mstari moja kwa moja. Yaani kama ni tiki wewe weka. Yaani kama unasubiria mtihani kuja kufanya baadaye, kabla hujaufanya weka tiki, unajua mimi na pass.
Neno moja kwa mashabiki ambao bado hawajajitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa.
Muda bado upo, watafika tu, haina shida, kwa sababu kila mmoja hapo sasa hivi watu wapo kwenye bleach wanapaka, kwa sababu engineer kaleta bleach watu wapake hapa uwanjani. Kwa sababu ile bleach inapatikana kwa gharama sana masaluni, kwa ndio maana kawasogezea wananchi waje wapakie hapa hapa, kwa sababu ukienda saluni umepaka bei ndogo 150,000. Sasa ya nini upate tabu? Kasema kwamba kwa nini mpate tabu? Muingie gharama wakati mnaipenda Yanga na mna kadi zenu za wanachama. Kwa hiyo ina maana cha msingi ni kimoja, nawaletea hapo hapo uwanjani, mpakie hapo hapo, unapotoka hapo naingia uwanjani.
Vipi, naona leo imekuwa siku ya Pacome Day, ikiwa siku ya Lomalisa Mutambala. Je, mtavaa pilet?
Amna, kwa sababu tunaangalia uhalisia mchezaji anapokuwa yuko ndani. Hatuangalii mchezaji anapokuwa yuko nje. Kwa sababu yule pale awepo ndani awepo nje, yani bleach yake ndio inamtambulisha. Kwa hiyo mchezaji tunamwangalia anapokuwa yuko ndani, so anapokuwa nje. Mambo ya nje ni ya kwake, lakini ya uwanjani ni ya Yanga.
Okay, shukran mzee wa mashuka.
Asante, asante.
Haya.
Poa.